Jambo kubwa kabisa ambalo tunataka kuzungumza leo ni juu ya kitu kikubwa sana katika historia ya nchi yetu kinachoitwa National Public Speaking Competition. Kwa muda mrefu sana Tanzania imeshuhudia taaluma ya uzungumzaji kwenye kadamnasi, ambao watu wamekuwa wakizungumza kwenye mikutano, wakiita watu mbalimbali na kuzungumza nao juu ya mambo mbalimbali. Na ambacho kimetokea ni kwamba kuzungumza na watu katika Tanzania kwa hivi sasa sio tena kitu cha kawaida. Imekuwa ni kazi, ni ajira ya watu. Miaka ya nyuma watu walikuwa wanaweza kuzungumza mahali, alafu akazungumza tu alafu akaondoka bila kulipwa chochote. Lakini Tanzania sasa hivi mtu anaweza kwenda mahali akazungumza na akalipwa kama ajira. Watu wamejiajiri kwenye swala la kuzungumza kwenye kadamnasi au public. Na hapo ndio neno zima public speaking linapoanzia. Lakini kumekuwa na changamoto ya watu kuzungumza bila kuwa na uelewa juu ya taaluma yenyewe ya kuzungumza na kadamnasi. Na bahati mbaya sana hakuna vyuo au taasisi ambazo zinawafundisha watu juu ya kuzungumza na kadamnasi. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wanapata shida. Mwingine ukuta ni mwanasiasa kabisa mkubwa, lakini hawezi kuzungumza na kadamnasi. Mwingine ni mwalimu hata anafundisha wanafunzi, lakini hawezi kuzungumza na kadamnasi. Wengine ni mameneja na wakurugenzi, lakini hawawezi kuzungumza na kadamnasi. Kwa hiyo tukafikiri kwamba ni vyema tukaanzisha kitu ambacho kinaitwa National Public Speaking Competition, ambapo vijana wa Kitanzania wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 30 watashirikishwa kwenye shindano la kuzungumza kwenye kadamnasi, na watafundishwa na kuelekezwa jinsi ya kuzungumza na watu nguli wa taaluma hii ya kuzungumza na kadamnasi, kama baadhi yao mnaona hapa. Tony Ruvanda ni mzungumzaji mkubwa sana katika nchi yetu na watu wanamfahamu kwamba amekuwa akizungumza na kadamnasi kwa muda mrefu, na atakuwa miongoni mwa makocha ambao watakuwa wanawafundisha vijana watakaojitokeza jinsi ya kuzungumza na public au kadamnasi. Rodrick Nabe kule kulia kabisa mnamfahamu, naye pia ni mzungumzaji wa muda mrefu. Ameandika vitabu juu ya public speaking, baadhi mtakuwa mmevisoma. Na Lydia pia atakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafundisha au kuelekeza wazungumzaji watakaojitokeza. Najma Paul pia ni mzungumzaji ambaye Tanzania inamfahamu. Wako wengine ambao hawako hapa leo, ni pamoja na Chris Mauki, atakuwa miongoni mwa makocha atakuwa wanafundisha watu jinsi ya kuzungumza na kadamnasi, pamoja na ndugu yangu Nanauka na pamoja na James Mwang'amba. Kwa hiyo watu hawa pamoja na wengine ambao wako nyuma huko, na rafiki yangu hapa Mr. Brandi ambaye anafahamika sana kwa kazi ya kuzungumza na public, na Zakao Shushu, watakuwa miongoni mwa watu ambao watawakusanya vijana hawa 30 watakaojitokeza na kuanza kuwafundisha jinsi ya kuzungumza na public. Kwa hiyo vijana hawa watakuwa wanashirikishwa kwenye shindano hili ambayo itaendeshwa kuanzia mwezi Januari tarehe 15. Nafikiri dadangu Lydia ataendelea kuelezea vizuri ambavyo litafanyika mpaka kuja kumpata mshindi. Na kutakuwa na zawadi kubwa ambayo itatolewa, kwamba zawadi kubwa kabisa itakuwa milioni 10. Milioni 10 kwa washindi ambao watagawiwa milioni 5 mshindi wa kwanza, milioni 3 mshindi wa pili na milioni 2 mshindi wa tatu. Lakini kikubwa kabisa ni kwamba vijana hawa sio tu kwamba watapata zawadi, lakini watakapomaliza mwisho wa shindano watakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuzungumza kwenye public au kadamnasi. Mimi nazungumza na kadamnasi kwa miaka mingi sana, lakini nataka tu kusema kwamba haikuwa rahisi mimi kuwa na uwezo wa kuzungumza kama nilionao kama si swala la kuchukua hatua ya kujiendeleza kwenye swala hili. Kwa hiyo tunataka tuwasaidie Watanzania ambao wanatamani kuzungumza na watu. Wengine ni wachungaji wa makanisa mbalimbali, lakini hawawezi kuhubiri mbele za watu wengi. Kwa hiyo kitakachofanyika hapa ni kwamba tunachukua nafasi hii kuwakaribisha vijana wote wa Kitanzania kila kona ya nchi yetu waje kushiriki kwenye shindano hili kubwa kabisa ambayo itajumuisha vijana kutoka kila kona ya nchi yetu.
Ambao watashiriki kwenye shindano la National Public Speaking Competition kwa mara ya kwanza.
Upande wa wazungumzaji ambao tunawaongelea hapa, tunaongelea wazungumzaji wa aina tofauti tofauti. Tunaposema mzungumzaji, kuna yule mzungumzaji ambaye yeye anaweza akapeleka taarifa kwa watu, tunamuita informational speaker. Huyu ni presenter, wale ambao wanafanya utangazaji kwenye TV na kwenye redio. Lakini pia kuna wale ambao tunaita leo hii ni washereheshaji, kama Mr. Luvanda hapa ni mshereheshaji yeye wa event, wa sherehe tofauti tofauti, au ni ma MC na moderators. Lakini pia tunao watu ambao wanafanya speaking ambayo inaitwa inspirational au motivational speaking. Halafu tunao watu ambao wao kazi yao ni kufanya stand up comedy. Anasimama, anakuletea information ambayo wewe itakuchekesha. Kwa hiyo hawa ndio watu ambao tunawataka kwenye mashindano haya. Na tunaamini kabisa kwamba wako watu wengi sana huko nje, anaweza akazungumza vizuri, lakini sasa hujapata tu mwendelezo wa kufundishwa. Mashindano haya yatakupa nafasi kijana wa Kitanzania kukuhakikishia kwamba unapata kufundishwa na kujua ni wapi naenda, ni wapi nitafanya, kwa sababu kwenye kuzungumza unahitaji uipange vizuri content yako, kwamba unaenda kuongea na nani, unataka huyu mtu apate ujumbe gani. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo utavipata faida nyingine kwa kushindana katika mashindano haya. Lakini pia kwenye mashindano haya tutakuwa tunataka washindi wetu, tunawataka watu 30 ambao ndio wataanza kufanyiwa mafundisho na wale ambao na majudges watakuwa na groups zao. Kila mtu atakuwa na watu wake. Kwa hiyo tunatafuta watu 30 first, na form zetu zitakuwa zinapatikana sehemu mbili. Form zitakuwa zinapatikana hapa Global kwa wale watu ambao wanatoka sehemu mbalimbali kuanzia Jumatatu ya wiki ijayo, itakuwa tarehe 10. Yes. Lakini pia form zetu zitakuwa zinapatikana kwa wale wanafunzi wa vyuo, tumeona tuwarahisishie. Form zitakuwa zinapatikana katika vyuo vyenu. Kila chuo tutapeleka form kuhakikisha ya kwamba kila anayetaka kujiandikisha anajiandikisha, anajaza fomu yake, na tunawakaribisha sana sana sana.
Hiyo tunataka tutoe platform ambayo itaweza kuwawezesha wao waweze kuonyesha uwezo wao. Na mimi naweza kusema ni fursa kwa sababu sisi wakati tunaanza tulianza kama kuku wa kienyeji. Unajiwezesha tu kama kina Shigongo alivyosema kwamba unatafuta chakula chako mwenyewe. Lakini hii itakuwa ni platform nzuri sana hususan kwa vijana ambao hawana mazingira wezeshi ya kuweza kuwasaidia wao kuwa speakers wazuri.